Vuta ni kuvute ambayo imekuwa ikishuhudiwa kati ya viongozi wa jiji la Nairobi, Mohamed Badi na Gavana Mike Sonko inaendelea kutokota. Vita hivyo vikizidi kuchochewa na hatua ya Gavana Sonko kudinda kutia saini mswada wa matumizi ya kaunti ya Nairobi iliyoidhinishwa hivi majuzi. Mswada huo ulitaka kaunti ya Nairobi kuipa NMS shilingi bilioni 27.3 kati ya bilioni 37.5 za bajeti hiyo ili kukimu shughuli zilizohamishwa na kupelekwa katika idara ya NMS mnamo Februari mwaka huu. Miongoni mwa shughuli hizo ni sekta ya afya ambayo kwa muda sasa imekuwa ikikumbwa na changamoto kadhaa ikiwemo wafanyakazi kusalia bila malipo. Aidha, inasemekana Sonko amekataa katu kuachilia takriban shilingi milioni 79 ya sekta ya afya, pesa hizo zikisalia kwenye benki.
Governor of the Nairobi City County has violated.
Wiki jana zoezi la kutaka kumng'atua mamlakani gavana huyo kwa mara ya pili uking'oa nanga kupitia mswada uliowasilishwa kwenye bunge la kaunti, zoezi ambalo lilikusanya saini 86 kati ya wawakilishi wodi 122. Hata hivyo, hii leo mahakama inayohusiana na sheria ya uajiri umesitisha shughuli hiyo kufuatia ombi lililowasilishwa na wakili wake Mike Sonko, Harrison Kinyanjui. Ombi hilo lililowasilishwa kwa dharura linasema kuwa mswada huo wa kutokuwa na imani na gavana huyo unakiuka sheria na katiba. Sonko anasema kuwa mswada wa kutaka kumng'atua mamlakani bado haujatolewa na mahakama. Aidha, kupitia karatasi zilizowasilishwa mahakamani, Sonko anadai kuwa hoja ya kwanza iliyositishwa na mahakama haijaondolewa kwa njia inayofaa. Ombi hilo linasema kuwa hakuna ushahidi wowote ambao umewasilishwa kufuatia hoja hiyo. Wawakilishi wodi wanaotaka kumng'atua Sonko wakiwa na imani kuwa mahakama itaruhusu hoja hiyo kuendelea mbele.
We are going to proceed with the motion as it is, because it's the right of the elected leaders and special elect to table any motion before the County Assembly, and more primarily when it touches on the lives of the people of Nairobi.
Martin Opio, K24 TV.